Mimi Mbowe, Freeman Mbowe, ambaye kwangu marehemu ni ndugu, tunatoka pamoja, ni ndugu yangu, ni anko wangu. Napenda nitoe salamu za rambirambi kwa niaba ya wananchi wote wa Hai ambao wamefikwa na msiba huu. Ndugu Mengi, kama wote ambavyo hatuhitaji kuwaeleza, alikuwa ni mtu wa kipekee kabisa. Ni mojawapo ya watu ambao wana sifa ya kipekee katika taifa letu. Alikuwa rafiki wa kila mmoja wetu, alikuwa rafiki na mlezi wa media, alikuwa rafiki na mlezi wa walemavu, aliwasaidia watu wote wa dini zote, wa Kristo kwa Waislamu, watu wengi hata wasiokuwa ndugu wa damu. Huyu ni mtu ambaye alikuwa, naweza nikasema, ni wa kipekee.
Imenifundisha mambo mengi sana. Sisi vijana ni lazima tuwe na upendo, tuache zile nyodo, tuache nini. Mwenyezi Mungu anaweza akakuchukua dakika yoyote ile. Yaani hiyo ni kitu ambacho ni lazima sisi tujifundishe. Unaona? Sio hela, sio umaarufu. Kama ni umaarufu, Ruge maarufu kuliko wote, kuliko wasanii wote, lakini Mungu amemvuta. Sio? Kama ni umaarufu, Kibonge ni maarufu kuliko msanii yoyote, Mungu amemvuta. Kama ingekuwa swala la hela, hao wasingekufa. Tulifanya kila linalowezekana, kama ni hela kuzikusanya hela zote kusudi wapone, lakini Mungu amewachukua. Kwa hiyo tufundishe kwamba duniani unapita hapa, toa upendo uwezavyo kabisa, toa upendo uwezavyo. Kama unaweza kupunguza maadui uwezavyo, punguza maadui uwezavyo. Kama unaweza kusaidia watu wengine katika maisha yako, saidia wengi iwezekanavyo. Lakini sote sisi tunapita hapa. Hakuna mtu ambaye atasema atakuwa na hela atapona. Hata uwe na hela vipi, Mwenyezi Mungu akisema anakuchukua, atakuchukua tu. Hata uwe wewe una utajiri wa aina gani.